Tumalizie swali la mwisho hapa fupi, swali nambari 46. Sheikh anaulizwa, ma hukmu mushahadati almubarayat fi kurati alqadami wa ghayriha. Haya, swali la wazee wa mipira hili, maana katika safu za masalafi pia pana washabiki wa mipira, na wenyewe wanavyoshabikia wana sigino, wanaweza wakazungumza jambo lao la mpira na nyinyi mko hapo hapo, labda uwe mtoto wa mjini. Pana wengine hujitia kuzungumza mambo ya mipira eti kwa lugha eti za kisasa. Sisi tushaelewa sisi kwamba nyinyi ni watu wa mpira, na hapo mnapeana ripoti za matokeo, wala mtuzunguki sisi, nyinyi tu wapumbavu. Tunao hao katika safu zetu mashabiki haya matimu makubwa makubwa mnayosikia haya ya Tanzania humu, mashabiki kweli kweli, na nadhani wengine wanaangalia mipira hata kupitia simu zao, wengine wanakwenda kwenye mabanda. Hasa anaona aibu kuangalia nyumbani kwa ule msingi aliouweka, anamuonea aibu mtoto wake, mkewe. Shehe na wewe umo sasa, na mambo ya kutaarizwa na hawa salafiyati hawa, aenda huko kwa washabiki wenzie, wanafuatilia mipira ya Europe, fuatilia sana, na hasa zile mechi kubwa kubwa, zile dabi zile, wana matokeo, na wakija asubuhi utaona wanaashiriana. Na wengine hawapendi wajulikane, lakini sasa huko wanakwenda kutizama wanachanganyika na watu wengi, kuna wapinzani wao na wanamjua kwamba Salafi ni timu fulani, halafu jana akafungwa. Kwa hiyo kuna vijana wa bodaboda wanapitaga hapo fyap, wanatoa ishara, unaona mtu kaangalia chini hivi, shehe, mbona usemi leo? Anajitia yuko busy na simu, unachuna tutakutana. Maana ananiharibia sasa. Mambo gani hapa mbele ya maustazi unaleta? Wewe muogope Mola wako, usiogope walimu. Wale ni watu tu. Haram haram, acha. Huyu mwalimu hatakusaidia chochote mbele ya Allah, kazi yake ni kukumbusha tu. Sasa watu wanajifanya kupotezea. Kuna watu wanaitwa, kuna mmoja aliletewa jezi sasa amepata kigugumizi, sisi tunamwangalia aipokea iache, shika si ulisema chukua hii. Na kuna wengine wanapinga mpaka mambo ya kamari. Wako vijana hawa wajinga kabisa, wanafanya mpaka kamari, wanaweka dau na watu wanaliwa humu. Salafi tunaswali naye hapa, mughaffal ndio hao awamu hao, hajielewi, hajawahi kutoka hata msafara mmoja wa da'wa, na akitoka ni kwa tabu kweli kweli, mumlazimishi. Lakini misafara ya mpira anaenda kwa hela yake, asafiri na anadhamini wachezaji kwa hamna wao, mdhamini wa wavaa vichupi wengi tu, mughaffalun. Sasa swali lenu limeletwa leo, nyinyi masalafi wa mpira, wazee wa timu za ndani au nje huko, swali lenu hili, wazee wa dabi, inatakiwa tuwasakame hao, wako wengi wengi. Na haya maneno ya mpira mpira yatakiwa sisi tuwazuie hawa watu wasituletee kwenye vikao vyetu. Mara nyingi tunafanya hivyo kwenye vikao vyetu, tunamwambia hebu toka na jambo lako hili, acha mpaka watakoma. Sasa sisi tutakuja kuulizwa hizi fursa tulizokuwa nazo sisi vijana tuliopewa umri na akili na maarifa. Unapoteza muda wako kwenye kushuhudia mambo ya mechi za mipira, unalala usiku mwingi, ha? Wengine wanapoteza mali zao kwa kwenda huku na kule kununua jezi na vifaa vya kushabikia, mafutuza, matarumbeta, mavuvuzela. Nakuta mtu kajikoki shabiki kweli kweli. Usifanye hivyo. Al-insan, shaka anasema, waqtuhu thaminun, mwanadamu wakati wake ni thamani. La yudayi'uhu fi mushahadati al-mubarayat, asiupoteze wakati huo katika kushuhudia mechi mbalimbali. Liannaha tushghiluhu an dhikrillahi, kwa sababu hizo mechi, hiyo michezo ya michuano inamshughulisha yeye kutokamana na kumdhukuru Allah. Wallah. Na wengi katika watu kama ataswali na hali ya kuwa anafuatilia hiyo mipira, basi ataichelewesha swala. Atakwenda kuswali wakati ushapita, Na pengine jamaa hatodiriki, kwa sababu ule muda wa jamaa ndio taimu ya matuta. Tiani huo. Imamu anakimu swala, wazee ndio wanapiga matuta sasa, alafu timu yake ndio jamaa anakwenda kupiga, wanatokaga wale. Naangalia saa hivi tu, alasiri bado iko, bado iko. Wanakosa jamaa kwa sababu ya mambo hayo. Wengine wanakosa swala kabisa kwenye wakati wake, siku za mechi haswali, au mwingine anakusanya kwa sababu ya mechi, anafanya jamu, kija kuswali dhuhuri anapiga na alasiri. Hoja yake Mtume aliwahi kufanya jamu bila ya sababu. Sasa inaingia hapo, wewe una sababu yako, uhitaji tu. Wamefikia vijana huko. Ubaya wa jambo hili ni mkubwa sana. Lakini sio tu kumshughulisha na dhikri ya Allah, wa rubbama tajdhibuhu, na huenda zikamvuta hizo mechi, hiyo michezo hiyo. Wayasiru riyadhiyan fil mustaqbal, na anakuwa ni mwanamichezo huko baadaye, au laiban, au anakuwa ni mchezaji hasa. Si alikuwa mshabiki, sasa anaingia kabisa taratibu. Alianza kushabikia, mnamuona huyo kapotelea, anatajwa ni mwanamichezo mkubwa au laibu mkubwa, anatajwa kwa hilo. Anaendelea shaka, anasema wayatahawalu min al-amali al-jiddi, na anabadilika kutokea kwenye amali ya msisitizo, amali ya maana, wa amali naf'i, kutokea kwenye amali yenye manufaa. Mfano, alikuwa ni talibul ilm, alikuwa ni mtu anasoma ilmu ya kisheria, au alikuwa ni fundi anafanya kazi zake za halali na riziki inapatikana, anasaidia da'wa. Alikuwa ni mtu wa mbele mbele katika vikao vya mambo ya kheri, na akijitoa wakati wake. Anaacha mambo haya, anabadilika kuacha kazi hizi, anakwenda kwenye amali ambayo la faidata minhu, haina faida kutokana na amali hiyo, zaidi ya kupewa majina ya kilimwengu, striker, si ndio eh? Nyota, si kadha. Umepata nini katika dini yako? Maneno haya yatupe funzo sisi Waislamu, la siyama sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, na mambo haya yasiyokuwa na faida. Kwa kweli kushabikia vilabu vya mpira na hii mipira hii tulionayo ambayo ina kila balaa, imekusanya mambo mengi katika muharramat, na mara nyingi hawa washabiki wa hii mipira katika Waislamu, katika watu waadilifu, katika hawa vijana wa sunna, wanakubali kwamba panapatikana mambo mengi ya haramu, ikhtilat, michanganyiko ya wanawake na wanaume kwenye hizo dabi humo viwanjani, miziki, ala za muziki, watu wanakata viuno kucheza, matusi, miziki, masikia bwana, watu wanacheza na kushangilia, watu wanakiri mambo yapo. Lakini baadhi ya mashindano wadhamini wake ni watu wa pombe mengi tu, viwanda na makampuni ya pombe, makampuni ya kamari, ya kubeti. Tungeweza kuyataja hapa ili muende mahakamani kwamba tunawaharibia biashara, tungeweza kuyataja, lakini haraka haraka wanapenda hao katuharibia soko, makampuni ya kamari. Na sisi tuna akili, hatuyataji kwa majina, lakini mnayaelewa yapo, na mengine yanaambiwa ni ya Waislamu. Uchi wa hao wachezaji, na ili uonekane ni striker mzuri, ile bukta yako uikunje zaidi, ile jipaja lionekane na yale mamisuli yale. Jamaa anasema sio mchezo, anapaja kama la ng'ombe. Akikufanya hivi umeanguka, ukikutana naye bambiko khalas, unaenda kufungwa muogo. Na yale majistrika yanafurahi, ndio anapandisha mpaka anaonekana chupi. Hamuyaoni? Umekodoa macho wamshabikia mtu kama huyo, hawajali. Na mengine mengi mabaya zaidi. Lakini mtu katulia kimya kwenye banda la video pale, kimya, salaf katulia kimya, na ile kanzu kaichomekea kwenye suruali, imekuwa kama shati. Maana si anaona kuna unaa, au anapiga kikoi kutoka nyumbani, kikoi na shati, alafu akifika kule mpirani kile kikoi anakitoa anakifanya kama koti, anabakia na kipensi chake kile cha nisfisaki na kishati chake. Ukiangalia kama msela hivi, kama hujamwangalia vizuri, lakini kumbe Salafi. Acheni uongo bwana. Unamdanganya nani sasa? Hiyo dini ya vipi? Na ndio maana Allah anatuletea adhabu sisi. Mambo yetu yanaharibika kuanzia kwenye familia zetu. Fikiria umekosea wapi. Usiwe mkali na kutoka povu tu. Pengine wewe ndio umefundisha tabia hizo mbaya watu wa familia yako. Basi tuwaidhike na haya. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam,